Waje kiufundi na jambo lililopelekea nyie kupata ushindi kwa siku ya leo.
Tulikuwa tunajua kama gisi nimesema tokea mwanzo kama huyu mchezo sio mchezo wenye utakuwa nafasi nyingi za kufunga. Inabidi zile chache zenye unapata uzitumie, na pia tunajua kama hapa huyu uwanja sio uwanja rahisi kupata matokeo, lakini naweza nikapongeza wachezaji wangu, wametekeleza majukumu yao defensively, offensively. Tumemiliki mpira, tumepata opportunities tatu, nne, tano za kufunga magoli, tukafunga magoli mawili. Kwa hiyo pointi tatu muhimu na zenye tumedeserve tukiangalia performance ya kwetu katika dakika 90.
Unadhani pitch imewasaidia Dar es Salaam Young Africans kuibuka na alama zote tatu katika uwanja huu wa Majaliwa?
Definitely uwanja, ukipata uwanja mzuri wa kucheza, kama una wachezaji wazuri wa kucheza mpira, sasa hiyo inasaidia sana. Uwanja ulikuwa mzuri na pia na sisi naamini kama tumeenjoy kucheza, ndio maana performance ya kwetu ilikuwa nzuri na pia tukapata hizo alama tatu.
Licha kuondoka na alama tatu, kuna ugumu wote ambao mlikutana nao kucheza na Namungo siku hii ya leo?
Naweza sema kama Namungo ni timu nzuri, imetupatia changamoto sana sana, kama dakika 10, 15 za mwanzo wa kipindi cha pili, tumewaruhusu wakakuja kwetu wakapata confidence, wakapata set pieces kama mbili tatu zenye zilikuwa dangerous, lakini katika hiyo moment yenye haikuwa nzuri kwetu, tukabaki tuko focused, tukabaki mchezoni, na wakati ilikuja swala la kumaliza mchezo, tukafanya hivyo.
Nini uliongea?
Asante mwalimu, asante mwalimu.